Sisemi kwa heri kwa maana ya kukufukuza, bali nakuaga kwa sababu ni lazima nifanye hivyo, kwa kuwa hata nisiposema lazima utaondoka. Nilikuzoea kiasi hata kufika hatua kurekebisha ratiba zangu nyingi zilizoonekana kunikabili. Usiku wa manane ukawa wa kwangu kuamka, kujiimarisha kwa chakula ili kupata mazingira mazuri pindi tunapokutana asubuhi ya kesho yake. Ramadhan, japo hukujua jina langu nani wala kuhangaika kutaka kulijua, lakini kiukweli tulielewana kupita kiasi. Walinisifu majirani kuwa nimebadilika tangu ulipoingia, si kuongea, kutembea na hata namna nilivyoishi nao kwa ujumla. Au labda ni kwa jinsi nilivyojiweka wakati huu niko nawe, maana hata kama nimechoka, niliamini ya kwamba lolote lile nitakalokufanyia pasi na shaka aliyekutuma atanilipa. Umeweka nuru iliyopotea kwenye nafsi za mengi katika makundi muhimu, wakiwemo yatima wa majumbani, vituoni na hata wa mtaani, umewaachia tabasamu usoni. Wapo watu wa vijijini nao huko wamefuatwa, sikwambii wa gerezani, sijui hadi unaondoka wanabaki na hali gani. Nilichofurahi zaidi, wapo ambao hawakuamini kwa mujibu wa imani yao, lakini hilo halikuwazuia kufanana nawe katika matendo mbalimbali. Waliotaka kuvaa nguo fupi wakajizuia, watesi wakautua, na wengine wenye mambo yasiyofaa kwako ukawashangaa. Pengine ni kutokana na waliokuwa pembeni yao kuwaangalia, sijui na sitaki kulisemea sana hilo. Ni kwa uwepo wako utoaji sadaka umeongezeka, huruma imejikita na dhulma imejikunyata. Ramadhan, kama kuna la kukushukuru na kukuombea ni kuambatana na mwenzio ambaye hatukuonana, ila nilimsikia wengine wakimsema kama ningalimuona basi thamani yake kwa sifa ni zaidi ya 1000 miaka. Katika nyakati za mwisho wengi niliwaona wakipambana kumtafuta tena kwa dhamira ya dhati, wakayahama majumba yao na kujiweka msikitini. Da, we Ramadhani, sijui nimwambie nini aliyekudhamini hata ukawa nami maishani. Na kuaga huku nalia, na kuaga huku naumia, na kuaga ili hali sijui kama mwakani ni mimi nitakupokea au ni majirani na hao wengine niliotarajia. Na kuombea tukutane salama, tushuhudie mengine mema, kama ambavyo wamecheka wale waliosoma na kukienzi kitabu cha aliyekutuma. Leo nakuaga Ramadhani, kipenzi cha moyo wangu, rafiki wa kweli wa dhiki na kheri. Mola akusimamie, nia yako itimie, kama ambavyo nami najiombea. Ahsante.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.